Naam, kama ambavyo umenitambulisha, naitwa David Mfugwa, ni mjumbe wa Baraza Kuu, lakini pia ni mjumbe wa kikao cha leo ambacho tunaenda kufanya uchaguzi. Ni uchaguzi wa kihistoria ambao Watanzania na dunia zima wanaona namna ambavyo uchaguzi huu umekuwa na tesheni kubwa, umekuwa na jicho la pekee kuliko chaguzi zote ambazo Chadema iliwahi kushiriki. Na hata tu ukiangalia shauku na ari ya wapiga kura, shauku na ari ya wagombea wenyewe, vyombo vya usalama kwa mara ya kwanza tumeshuhudia vikiwa katika eneo hili la Mlimani City kwa ajili ya kutoa ulinzi. Kwa hiyo ni uchaguzi wa kihistoria na ni uchaguzi ambao katika historia ya Tanzania ndio unaoenda kujenga harama ya kwamba Chadema itaendelea au Chadema itakufa. Leo tarehe 21 ndo maamuzi yanaenda kutolewa na wapiga kura, na mimi nikiwa ni mpiga kura, na niweke wazi na kutanabaisha wazi kwamba mimi kura yangu ni ya wazi kabisa kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, na makamu wake ambaye mimi naona atafaa kuwa makamu wa chama hiki taifa ni John Wegesa Heche. Hao naona kabisa ni kipindi cha mabadiliko na tunawahitaji hao wawili kuweza kufanya mabadiliko ya kweli katika chama chetu cha Chadema.
Ulikuwa unaimba kwamba chama hakiuzwi, kwani kuna mtu ambaye anataka kukiuza chama?
Katika siasa zinazoendelea sasa, Chadema tumeingiliwa na mtindo fulani wa rushwa ambao huo wa rushwa ndo una mfanano wa hii kauli ya kwamba Chadema inataka kuuzwa, kwamba Chadema imezoea katika chaguzi zake, katika kufanya harakati zake, tumekuwa tukijitolea rasilimali fedha, rasilimali muda, tukiwa hatulipwi na muda na mtu yoyote. Lakini kwa mara ya kwanza chaguzi zetu ndani ya chama ziligubikwa na rushwa, ambayo rushwa hiyo ilikuwa inaonekana kwamba inapenyezwa na serikali kuja kuwasaidia baadhi ya wagombea ambao wako wiki kuweza kuisaidia Chadema ili CCM iendelee kutawala. Sasa hilo ndo ambalo msingi wake ulikuwa unajengwa katika eneo hilo, na ndo maana tunasema mimi ni timu mabadiliko, tunataka mabadiliko ndani ya chama chetu. Hatuwezi tukawa hivi tulivyo sasa tukaweza kuikosoa CCM. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunataka ndani ya chama chetu tufanye mabadiliko, na watu halisi wanaoweza kufanya mabadiliko ni hawa niliowataja, Tundu Antipas Mughwai Lissu pamoja na John Wegesa Heche.
Neno la mwisho la kumalizia kuelekea katika uchaguzi huu, na naona mwenyekiti anaingia hivi.
Neno la mwisho, leo tunawagombea, hatuna mwenyekiti. Leo tunawagombea, hatuna mwenyekiti. Neno langu la mwisho ni kuwasihi wajumbe wapiga kura wanaonisikiliza kwamba chama hiki kinahitaji mabadiliko, na mabadiliko ya kweli yanapatikana kwa Tundu Antipas Lissu pamoja na John Heche. Asanteni sana.
Kila la heri.
Asante sana.